E bwana we, karibu sasa katika sehemu ya pili. Mimi ni Dullay DJ the Untouchable. Twende sambamba. Anyway, hatimaye siku ya kuzaliwa ikawa imefika. Jamaa alikuwa busy tu kutazama TV huku akisubiri chakula maalum kutoka kwa Idioma, lakini ghafla akasikia mlango ukigongwa na akajibu kwamba tafadhali ingia, huku akiwaza ni nani huyu? E bwana kumbe alikuwa ni Sofia. Can you believe it? Alikuja na zawadi ya siku ya kuzaliwa kwa ajili ya Tony. Wow, kweli Sofia umekumbuka siku yangu ya kuzaliwa? Alitabasamu na kusema, kwa nini nisahau siku yako ya kuzaliwa mubaba? Mwamba akapokea zawadi yake huku akitabasamu, na Sofia alitumia nafasi hiyo hiyo kumwomba msamaha kwa yote aliyomfanyia huko nyuma. Pia alikiri kuwa bado anampenda sana Tony na anataka warudiane. Patamu hapo. Sofia akasema, Tony, najua kwamba bado unanipenda, ndio maana ulikuwa ukinitumia picha na video zako ukiwa na Idioma pamoja ili tu niumie nikutafute, japo ulijua kuwa Idioma sio type yako wala halingani na mimi. Sophie aliujua udhaifu wa Anthony, hapo alishindwa aseme nini tena, akajikuta anaropoka. Sawa, ndiyo Sofia, uko sahihi, hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Idioma. Nilikuwa namtumia tu kukuonyesha kuwa nimekusahau, lakini ukweli ni kwamba siwezi ishi bila wewe mdada. Sofia hakutaka kupoteza muda, moja kwa moja akaenda alipo Anthony na kusema kwamba nakupenda sana Anthony. Ilibidi mwamba amuulize kama ana uhakika na anachokisema. Sasa Sofia ni nani mpaka akatae? Akasema hakika nakupenda sana mubaba. Anthony akajikuta anamsahau Idioma na kumwambia Sophie kuwa anampenda pia. Lakini wakati yote yanaendelea, Idioma alikuwa pale na alikuwa anasikia kila kitu kilichokuwa kikiendelea mule ndani kati ya Anthony pamoja na Sofia. Hakika leo walikuwa na wakati mzuri sana pamoja na wakatatua tofauti zao na sasa wakarudiana. Kazi mnayo mnaosema mrudi matapishi. Anyway, wakati wameachana, jamaa kumbe alikuwa anammiss sana Sophie. Hivyo akamweleza ni jinsi gani alivyomkumbuka sana, na Sophie alipendekeza kuleta vitu vyake hapa nyumbani kwa Anthony ili waweze kuishi pamoja. Sawa, hilo lilikuwa ni wazo zuri sana kwa Anthony na akalipenda pia. Lakini Idioma alikuwa akisikia kila kitu wakati wanazungumza. Kazi ipo. Kisha akamsindikiza mlangoni. Wakati akirudi ghorofani akagundua kuwa meza ya chakula ilikuwa imejaa msosi wa kutosha. Jamaa akajiuliza, hii ndio zawadi aliyoandaliwa na Idioma kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Haraka haraka akaelekea chumbani kwake kumuita. Aligonga mara kadhaa, lakini Idioma aligoma kumfungulia tena akiwa amenuna vibaya mno. Mwamba hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia kwa nguvu, na ni kama bahati tu mlango ulikuwa hujafungwa. Idioma, nini sasa? Nimefanya nini muda huu? Kwani umekasirika? Lakini hakumjibu chochote. Samahani kama ni kuhusu chakula, nilisahau kabisa. Lakini Idioma akasema kwamba uliacha chakula nilichokupikia hasa na ukaamua kuwa na Sofia. Mjomba alijaribu kumwelezea Idioma kuhusu hilo, lakini hakujua kwamba Idioma alimsikia kila kitu wakati wanazungumza. Tena mbaya zaidi, alimsikia wakati alipomwambia Sofia kuwa Idioma ni mfanyakazi wa ndani tu na kwamba alimtumia kama chambo katika mchezo wake. Idioma, tafadhali nisamee, sikupanga yoyote yatokee. Lakini Idioma alisimama kwa hasira akisema kuwa anataka kupasha moto chakula na akaondoka. Tony hakuelewa nini afanye nini asifanye, alibaki kachanganyikiwa tu. Kesho yake bwana, Idioma aliendelea kumpuza na kukataa kuongea na Anthony. Jamaa akasema, sipendi ugomvi huu uendelee kati yangu mimi na wewe. Idioma hakutaka kuelewa kabisa, na kisha akasema kuwa anataka kuondoka hapa nyumbani, lakini kilichokuwa kinamzuia ni pesa za nauli. Tony alijaribu kumwomba, tafadhali sitaki uende popote bidada, tafadhali usifanye hivi. Tony alimzuia asiondoke bwana. Ghafla mlango ukafunguliwa, Sofia aliingia na mizigo yake, wakakumbatiana na akasema kuwa amekuja kuishi katika nyumba hii, huku akimwamuru Idioma achukue begi lake na alipeleke chumbani. Idioma hakutikisika hata inchi moja. Sasa mwamba ana wanawake wawili ndani bwana, nini afanye? Basi bwana akamsaidia Sofia kubeba begi lake na kuelekea ghorofani, huku Idioma na Sophie wakifokeana. Usiku ule akiwa amelala, mara ghafla akasikia sauti ya kioo kikidondoka. Kwa haraka alinyanyuka akaelekea moja kwa moja hadi jikoni, akamkuta Sofia na Idioma wakipigana. Mungu wangu, nini kinatokea sasa? Alijaribu kutuliza hali huku akiuliza tatizo ni nini. Idioma alisema kuwa alipigwa kofi na Sofia, hivyo akaondoka kwa hasira. Mwamba akamgeukia Sofia na kumkemea kwa nini alimpiga Idioma. Sofia akaanza kusisitiza kuwa Tony na Idioma walikuwa ni kitu kimoja na ndio maana Anthony anamuunga mkono Idioma. Jamaa akasema, kwa nini unanihisi vibaya Sophie? Anyway, baada ya kutuliza zile fujo, jamaa akaenda chumbani kwa Idioma. Lakini baada ya kufika kule akamwona Idioma akikusanya nguo zake kwenye begi tayari kwa kuondoka. Anthony alimwomba msamaha, lakini alisisitiza kwamba anataka kuondoka.
Kwani sikuamua chochote pale Sofia alipomtukana. Antoni alijaribu kumsihi Idioma lakini bila mafanikio. Idioma alisema kuwa yeye anachotaka ni apatiwe pesa tu kwa ajili ya usafiri ili aondoke bila mzozo. Lakini Antoni alishazoea uwepo wa Idioma hapa, kwa kumwacha aondoke haikuwa rahisi kabisa. Hata hivyo akakubali kumpatia pesa, lakini akasisitiza kuwa Idioma inapaswa aweze kuondoka kesho badala ya leo. Idioma akakubali, kisha akamsaidia kulirudisha lile begi ndani. Antoni anaamini kuwa hizi ni hasira tu, kama akimpatia muda basi anaweza badili msimamo wake na Idioma asiondoke. Sasa bwana, baadaye usiku huo jamaa alisubiri Sofia alale ili aondoke kimya kimya akazungumze na Idioma. Lakini pale anapojaribu kuteremka tu kitandani, Sofia tayari alishamuona. Oho, kisha aliuliza, unaenda wapi? Akajibu, nataka nikanywe maji bwana. Sofia akasema, tunatakiwa tuongee jambo zito sana na la haraka kabla hujaenda kunywa maji. Ni kitu gani tena unataka tuongee bidada? Sofia akasema, kwa kuwa tumerudiana basi ni busara tu apate kitu cha kufanya kwa mikono yake kama biashara na kadhalika. Wow, hilo ni wazo zuri sana Sofia. Kwa hiyo unapanga kuingia kwenye biashara gani? Bidada akasema kuwa anataka kupanua biashara yake ya vitambaa, yani Mbagala yote wamjue. Mwamba kusikia hivyo ilibidi aulize ni kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika. Bila ajizi, Sofia akasema nataka naira milioni 10. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Mwamba akashtuka, hey, naira milioni 10, hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa biashara gani? Mwamba alidoubt. Bidada akaanza kujibebisha huku akisema zamani alikuwa akipatiwa pesa mingi zaidi ya hiyo, kwa ampatie tu ili aweze kufungua biashara asiwe na muombaomba pesa. Basi Mwamba akamwambia sawa Sofia, nimekusikia, nitalifikiria hilo jambo. Hapo Sofia alifurahi sana. Jamaa akazuga kuondoka kwenda kunywa maji, lakini alimkuta Idioma akiwa amekaa dining table. Jamaa akamuuliza kama wanaweza kuongea, lakini bidada hakujibu lolote lile. Sikia Idioma, kiukweli nina hisia na wewe, lakini sijui ni hisia gani. Idioma alimkata jicho kali na kuondoka. Tony alizidi changanyikiwa. Kiukweli ametokea kuwapenda hawa wanawake wawili maishani mwake, ila hajui amchague nani. Kesho yake alikuwa sebuleni na Sofia wakitazama video za vichekesho huku wakiendelea kuchekacheka pale nini. Jamaa aliona simu ya Sofia ikiita mara nyingi sana, na ilionekana Sofia kakosa kujiamini kila simu itapo. Lakini Antoni hakutaka kutilia maanani sana kwa sababu Sofia alikwisha mwambia kwamba amebadilika kwa sasa na hana mwanaume mwingine katika maisha yake zaidi ya Antoni. So hakukuwa na sababu ya kumshuku. Lakini ghafla Idioma alishuka na mizigo yake akidai pesa ili aweze kuondoka. Hapo sasa Antoni aliamini kuwa Idioma alikuwa serious na anataka kuondoka. Mwamba alipanda juu kuchukua pesa, akarudi pale chini na kumpatia pesa huku akiwaza labda Idioma atabadili mawazo. Lakini hapo hapo mlangoni palifunguliwa, alafu akaingia mamake Antoni. Moto utawaka leo. He he he. Kwanza kabisa mama alikasirika kumwona Sofia nyumbani kwa mtoto wake na akauliza, huyu mwanamke anafanya nini hapa? Tony akamwambia kuwa wamerudiana. Mama hasira ilimpanda zaidi. Sofia kuchelewa alianza kukiri kwa mama kuwa yeye ni mtu aliyebadilika na anastahili nafasi ya pili kuishi na Antoni. Lakini mama akamkatisha akauliza, unamaanisha unataka nafasi 20 ili kubadilika? Wakati huo Antoni alichanganyikiwa asijue nini afanye. Mama aliamuru kwamba Idioma asitoke nyumbani mpaka yeye mwenyewe tayari kurudi kijijini ndipo waondoke pamoja. Sofia alijaribu kuongea lakini mama alimzuia. Kisha mama akamwita mtoto wake ghorofani kwa ajili ya mazungumzo. Ile wanafika tu akaanza kumfokea kwa kumrudisha mtu ambaye nusura haribu maisha yake, huku akisisitiza Sofia aondoke pale nyumbani. Lakini mama, kiukweli Sofia amebadilika, sio vile unafikiria. Lakini mama hakutaka mambo mengi, akamuuliza tu kuhusu maamuzi ya mwisho kuhusu Idioma. Jamaa akasema kuwa haiwezekani tena kuwa na Idioma. Mama akasema basi haina shida, nitamrudisha kijijini. Usiku ule jamaa alienda kukutana na Idioma jikoni, lakini alikataa kuongea na Antoni. Lakini sasa Tony alianza pata hisia za kumpenda kweli Idioma, japo aishachelewa. Wakati Idioma anataka kuondoka, Antoni akaamua kumzuia na ilibaki kidogo tu mabusu yaruke kwa hewa, lakini bidada akaondoka kwa hasira. Tony akaenda kitandani lakini hakupata usingizi kabisa. Wakati huu Sofia aliendelea kumsogelea tu, jamaa akamzuia na kumwambia leo hana hisia kabisa. Sofia akasema kama hana hisia basi amtumie pesa yake ya biashara. Mwamba akashtuka na kuuliza, hivyo lirudi tuishi pamoja unichune Sophie? Lakini Sophie alidai kuwa kabadilika kweli, wala hana haja na hizo pesa kwa nia mbaya.
Tony akasema kama kweli umebadilika, naomba utoe password ya simu yako ili nikague kama kweli umebadilika na huwezi kunichiti tena kama mwanzo. Sasa hapo ndipo balaa lilipoanzia. Ghafla tu bidada akaanza kulia huku akiondoka kama mtu alionewa yani. Tony alichanganyikiwa asielewe kwa nini Sofia analia. Mwamba alimuuliza kwa nini unalia? Lakini wakati huo bidada alitoka na akaelekea sebuleni kulala. Mungu wangu, mbona wanawake wako namna hii? Nilitaka ushahidi tu, hilo nalo ni kosa kweli. Sasa kesho yake asubuhi jamaa aliandaa meza kwa ajili ya kifungua kinywa. Wakati huo huo Sofia alikuja haraka haraka kwenye meza ya chakula akiamini kuwa kaandaliwa chakula cha kuombwa radhi kwa yale yaliyotokea usiku wa jana, na alikuwa anakaribia kula, ndipo alipozuiwa na kufafanuliwa kuwa chakula hicho hakikuwa chake. Wakati huo huo mama pamoja na Idioma walikuwa wanashuka na mabegi yao ili waondoke. Antoni aliamua kuwazuia wasiondoke, lakini wakasema kuwa wanarudi kijijini, kwani Antoni alichagua kumrudisha Sofia hapa kwa haina haja wao kuendelea kubaki. Lakini Tony akawaambia kwamba nimewaandalia chakula ili mnisikilize, tunaweza tukakaa chini na kuongea jambo hili, alimsihi mama yake. Sofia alishangaa sana, akavunja ukimya na kuuliza kama mwamba kaandaa chakula kwa ajili ya Idioma. Antoni hakumjibu Sofia na akaendelea kumshawishi mama asiondoke pamoja na Idioma. Ghafla Idioma alihisi ugonjwa na haraka akakimbia. Mama pamoja na Antoni wakamfuata mara moja, huku mjomba akiwa na wasiwasi juu ya nini ambacho kinamsumbua Idioma. Wakati huo sasa Idioma alitoka nje na kwenda kutapika. Oho, kumekucha mzee. Sasa kila mmoja akawa na wasiwasi, hasa mama. Akauliza kama huyu binti ni mjamzito au la. Tena akamaliza kwa kumuuliza Idioma ni lini mara ya mwisho kuona siku zake, lakini Idioma hakuweza kujibu lolote lile. Pale pale Antoni akasema, mama, kama kweli Idioma ni mjamzito basi hiyo ni mimba yangu eti. Antoni akaukubali ujauzito mapema. Sasa wakati bado anaendelea na mazungumzo, ghafla akasikia kelele kutoka ndani. Tena alikuwa akipiga kelele, alikuwa akiliita jina la Antoni, hivyo alikimbia kuangalia ni nani. Sasa hapa kuna mwamba mmoja ambaye anaitwa Martin. Tena baada tu ya kumwona Antoni alianza kumfokea na kusema kuwa wewe ndo mwanaume uliyemwahidi mchumba wangu pesa kwa ajili ya harusi yetu, si ndio? Antoni alishangaa, harusi gani tena? Alichanganyikiwa kabisa. Martin akasema kuwa mchumba wake alihama kwake miezi miwili kabla ya harusi yao na akaaga kwamba amekuja kwa kaka yake kwa sababu aliahidiwa pesa kwa ajili ya harusi yao. Kumbe ile pesa alokuwa akiomba ya mtaji ingepelekwa harusini. Wanawake bwana. Antoni alishangaa sana kusikia Sofia angeolewa ndani ya miezi miwili ijayo. Sasa Tony alimoji Sofia kama yanayozungumzwa hapa yana ukweli ndani yake, lakini mwanamke huyu akamsaisha Tony akisema kwamba ndoa yao ikupangwa kufungwa ndani ya miezi miwili, bali ilikuwa ni ndani ya miezi mitatu. Can you imagine? Yaani badala ajitetee anazidi kuchochea moto. Anyway, Antoni alidhani kwamba Sofia amebadilika, lakini wapi mzee. Martin akasema kuwa ndoa yao ilipangwa kwa muda mrefu tu, lakini tamaa za pesa alizonazo Sofia zilisababisha ndoa iahirishwe kila mara. Ghafla Sofia alianza kumwomba msamaha Antoni. Sasa Martin alishangaa kwa sababu alitegemea kwamba ataombwa yeye msamaha, lakini ajabu ni kwamba Antoni ndo anaombwa msamaha. Hata hivyo Antoni alifurahi kwani hakumpatia zile pesa za biashara. Martin akamwambia Sofia kwamba ameifahamu tabia yake na sasa anajua kuwa Sophie sio mwanamke wa kuishi naye, hivyo akatangaza kuvunja mipango ya harusi pale pale na akamwambia kwamba akachukue mabegi yake nyumbani na asepe. Alafu mwamba akaondoka kwa hasira. Antoni akasema, Sophie, utaendelea na maisha haya mpaka lini na unapata faida gani? Kwa hili unajua natakiwa kukasirika, lakini kiukweli nimefarijika kwa kuwa uhalisia wako kila mmoja sasa kaujua. Nilikuwa nakupenda sana Sofia, na nilidhani shetani niliyemjua angekuwa bora kuliko malaika nisiyemjua, lakini kwa bahati nzuri ikatokea kwamba malaika nisiyemjua ni bora kuliko wewe na ndo anamiliki moyo wangu hivi sasa. Wakati huo huo bidada Idioma anakuja kuwathibitishia kama kweli yeye ni mjamzito na anatarajia mtoto. Wakati huo huo Sofia anaondoka kwa aibu huku mama akimzomea. Antoni alipiga magoti na kuomba msamaha kwa pisi ya kijiji, huku Idioma akiringaringa kidogo na kusema kwamba yani mimi umenifanya kama chaguo la pili, ukigombana na Sophie ndo unanikumbuka, mimi sitaki mwe. Lakini mwamba akamthibitishia kuwa haitojitokeza tena, na hapo walianza kuishi maisha mazuri kabisa. Huu ndio unakuwa mwisho wa picha kali sana. Hebu niambie katika comment umependa nini katika picha hii, na labda tu nikwambie kwamba hii ndo picha yangu ya kwanza ama hii ndo movie yangu ya kwanza ya Nigeria kuifanyia recap. Ungependa nije nazo nyingi zaidi ama nirudi kule kule nilikotoka? Utatisha sana kama ukisubscribe hapo. Asante.